Na mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana huko mtandaoni bwana ni moja kwa moja wadau wameanza kuona kwamba baada ya Majizo kuomba msamaha kwa ajili ya wasanii, kuna power fulani hivi wananchi wamejiona kwamba wako nayo dhidi ya wasanii wao. Maana kama Majizo akiwa ni moja kati ya watu ambao wapo katika entertainment industry kwa muda mrefu, kuona kwamba entertainment industry imeyumba kwa sasa hivi na kupelekea Majizo kuamua kuwaombea radhi wasanii kwamba wananchi kama vipi ni heri wakawasamehe wasanii kama kuna sehemu ambao walikwazika, maana wasanii walikuwa wanafanya kazi yao kama wasanii, yani kwamba wasanii waliamua kuentertain au waliamua kufanya majukumu yao ya kutafuta riski. Kwa hiyo hakukuwa na sababu ya wananchi kuwachukia au kuamua kuto kuwasapoti katika kazi zao ambazo wanazozitoa. Maana imeonekana kwamba kufanya hivyo bwana inapelekea industry ya Tanzania ya mziki kwa ujumla kudidimia. Kwa hiyo basi Majizo ametoa wito kwamba Watanzania waungamane, washikamane kwa ajili ya kusapoti wasanii wetu ili industry ya mziki hapa Tanzania izidi kusonga mbele kama ilivyokuwa hapo awali. Lakini pia hapa bwana, wadau mbalimbali huko mtandaoni wamekuwa wakidai kwamba Majizo, wakati Majizo yeye anawatetea hawa wasanii au anawaombea radhi, inatakiwa akumbuke kwamba hawa wasanii ndio ambao walitoa rai kwa mashabiki zao kwamba waache kulalamika, wafanye kazi. Sasa na wenyewe nao pia sasa hivi hakuna haja ya kulalamika, na wenyewe nao pia inabidi wasimame kwenye msimamo ule ule wa kufanya kazi, kwani wananchi sasa hivi wameachana na mziki, wameamua kufanya kazi.
That's how I do. We are
Na hii ilikuwa ni kauli ya Diamond Platnumz akiwa yuko na Ommy Dimpoz, MARIOO pamoja na Juma Jux.
Acheni lawama.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Nyekee tena. Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain. Kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika. Tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku sio tunafanya kazi juu. Hakuna mtu anapewa za bure hapa. Mimi si pesa za bure, MARIOO pesa za bure, Jux pesa za bure, Dimbo za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na sifa ya kazi na sifa yeye.
Asifa na asiyefanya kazi asile.
Asile.
Fanyeni kazi, acheni malalamiko. Usipokuwa na kazi utamwekea mtu mbaya. Utamwekea
got a long ride ahead, need to leave in no time.
Hiyo ndo kauli ambayo wananchi wameishikilia au mashabiki wameishikilia kwamba kwa hiyo sasa hivi na wenyewe nao pia hawasapoti kazi za wasanii, wameamua na wenyewe nao pia wafanye kazi.
I'll be if there is nothing there.
Kwa hiyo hapa bwana, kuna mijadala imeibuka huko mtandaoni. Kwa mfano, kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, hivi Majizo amesahau kwamba hawa wasanii ndio waliokuwa hao wasanii anaowatetea waliwaambia wananchi kwamba wafanye kazi. Sasa ndio hivi tunafanya kazi, tumeachana na mziki wao. Lakini pia kuna wengine bwana wameamua mpaka kurekodi video akiwa analizungumza kama nilivyokuonyesha katika video iliyopita, lakini this time around tena kuna mdau mwingine hapa na yeye pia amekuja kuzungumza mawili matatu.
Haya, tumeamua tufanye kazi sasa hivi, tuwe busy na kazi zetu. Nalalamika, haya, mnataka kusemaje wakati mmetuambia tufanye kazi? Maanake unapomwambia mtu afanye kazi, it means kwamba haachane na vitu vingine ambavyo yeye havimsaidii. Umeona? Kama mimi kwenda muda wa kazi niseme niache nianze kusikiliza mziki niende YouTube, maanake sasa hapo nakuwa naharibu kazi. Umeona? Haya, tunafanya kazi sasa hivi na sasa hivi kweli Watanzania tunapambana, tunafanya kazi. Unaona kama hapa kati watu wanajaza nyanya nini, hela wanatoa, maanake watu wanapambana, wanafanya kazi. Haya, tunafanya kazi sasa hivi bado tena mnalalamika. Alafu swala la kusema ajira, mbona sisi wengi hatujaajiriwa? Umeona? Wengi tunapambana, tuna maisha mtaani, tunafanya kazi, tunafanya hivyo, tunapiga winga, tunapata hela. Umeona? Kwa hiyo swala la kusema kwamba kupoteza ajira kwa vijana, hilo swala sio kweli, kwa sababu hata hawa vijana wenyewe vile vile ni mtiti. Nyinyi wenyewe wakubwa kwa support wasanii wachanga, uongo. Nimeona kama Cox katoa nyimbo hata msanii mmoja tu kuposti. Haya, tumeamua tufanye kazi sasa hivi, tuwe busy na kazi zetu.
Ya, lakini ukiachana na hilo tunaona hapa baadhi ya wasanii kidogo wamekuwa vichwa ngumu, bado wanaona kwamba wao wana power, bado wana uwezo wa kuendelea kusurvive hata kama mashabiki hawawasupport. Kwa mfano MARIOO bwana, ni kwamba kuna mtu ameenda kucomment katika page ya MARIOO na MARIOO bwana amekuja kumjibu kwa kujiamini kwamba hawezi, yani yeye akitoa nyimbo lazima watu wataenda kuangalia tu, haiwezekani yeye atoe nyimbo alafu watu wasiende kuangalia YouTube au katika social media platforms nyingine kustream, kwa sababu ubavu huo hawana. MARIOO bwana amefunguka akidai kwamba hakuna, anadai kwamba hamna ubavu huo wa kuacha kusapoti kazi zake. MARIOO ameandika hivyo, na hii imetokea baada ya jamaa anayefahamika kwa jina la Official Mkama underscore ameenda kuandika pale katika page ya MARIOO baada ya MARIOO kudokeza kuachia ngoma mpya. Ameandika kwamba bwana, tutaangalia hapa hapa YouTube, utaenda kuangalia mwenyewe. MARIOO amekuja hapa akamjibu kwamba huna ubavu huo. Yaani kwamba huyu jamaa alikuja kusema hivyo hana ubavu wa kuto kwenda kuangalia kazi ya MARIOO huko YouTube. Kuna mdau mwingine hapa ameandika kwamba bwana, sasa hivi kila mtu yuko busy na kazi, hatuna muda wa kuenda YouTube kuangalia kazi za watu. Alafu nimegundua kwamba ukiwa busy bwana ni raha sana, na hivi unakuwa ume unfollow, hujui chochote kuhusiana na wao.
Right ahead, need to leave in no time.
Lakini pia vile vile bwana, bado ni hali ni tete kidogo kwa upande wa ZUCHU. ZUCHU bwana ameachia ngoma wiki mbili zilizopita, iko namba 53 on trending, na huku bwana ni kwamba ZUCHU yeye nyimbo yake inaitwa Reason, ambapo ngoma hiyo ya Reason imetoka wiki mbili zilizopita, ina jumla ya views 286,000, which sio kawaida kabisa kwa msanii kama huyo ZUCHU.
Right away, now we are one, and like you, I wanna see the world.
Lakini pia vile vile bwana, kwa upande wa Diamond Platnumz bwana, mashabiki wa Diamond bwana wanazidi kujifariji hapa. Kwa mfano Juma Lokole ameposti video za Diamond Platnumz huko YouTube zikiwa zinaonekana kwamba kuanzia mwezi mmoja mpaka miwili zimepata views ambao si haba. Kwa mfano kuna nyimbo kama vile ya Diamond inaitwa Msumari imetoka miezi miwili iliyopita, ina jumla ya views milioni 9.5. Alafu kuna nyimbo nyingine hapa ya Nani imetoka miezi miwili iliyopita, ina jumla ya views milioni 12, huku nyimbo ya Diamond inaitwa Sasampa imetoka mwezi mmoja uliopita, ina jumla ya views milioni 5.300,000. So kwa upande wa Juma Lokole yeye bwana kidogo anadai kwamba kwa upande wa bosi wake mambo si haba kama the way ambavyo wasanii wengine hali zao zilivyo.
Maybe together we're gonna scare the.
Lakini hapa peji nyingine hii hapa amekuja ameandika kwamba bwana ZUCHU hali bado ni tete, hata views 300,000 bado hajafikisha tokea alivyotoa nyimbo yake mpya miezi miwili wiki mbili zilizopita inayokwenda kwa jina la Reason. Akiwa hapa ameandika kwamba bwana, tunaendelea kuangalia maendeleo ya nyimbo za baadhi ya wasanii waliotoa hivi karibuni. Bwana, wimbo wa ZUCHU Reason bado unaendelea kusuasua huko YouTube pamoja na mitandao mingine.
I wanna see the world.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.